Ikumbuke tu kwamba mengi yamezungumzwa na watu ambao walifika katika msikiti wa Maamuru pale na watu ambao wamekuja hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere ili kumsindikiza kwa mara ya mwisho. Na kubwa ambalo limehusishwa hapa ni kwamba alikuwa mtu mwenye kusimamia yale ambayo anayaamini, mtu mwenye kupenda umoja na mtu ambaye ama kwa hakika amewashawishi vijana wengi sana kuingia katika ulingo wa siasa. Basi kama ambavyo unaweza kujionea ni kwamba tayari wanajeshi wamejipanga hapa, kuna waandishi wa habari nao wako hapa, wapiga wako hapa wakishuhudia tendo hili. Halikadhalika kuna viongozi nao mbalimbali nao wote wako hapa wakishuhudia hatua hii. Viongozi mbalimbali wa chama cha ACT Wazalendo. Ikumbukwe tu kwamba marehemu alikuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Namuona Zitto Kabwe yuko hapa, naona na viongozi wengine wako hapa, lakini jeshi ndio linafanya shughuli hii. Kumbuke kwamba kwa wadhifa wake mpaka muda wa mwisho akiwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo shughuli yote hapa inashikwa na serikali, na tayari wanajeshi wako hapa kwa ajili ya kutoa mwili katika hii motorcade. Kwa kweli ni majonzi makubwa kuondokewa na nguli huyu katika ulingo wa siasa za Tanzania, na ameshawahi kushiriki mara 6 kugombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na vile vile ameshawahi kuwa kiongozi katika vyama mbalimbali vya siasa hapa. Alishakuwa chama cha wananchi CUF, alishakuwa ACT Wazalendo. Halikadhalika katika ujana wake ni miongoni mwa watu waliokuwa na nafasi katika Chama cha Mapinduzi miaka ya nyuma iliyopita huko. Na tayari jeshi huku likiwa imebeba jeneza lililo na mwili wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Tunaona wanajeshi wakipiga salute ya heshima kwake, na mwili ukiwa unaelekezwa kwenye helikopta ambayo imeandaliwa maalum. Ni tukio la simanzi kweli kweli, katika wadau wa Tanzania, wadau wa siasa wa Tanzania kwa ujumla, na kama ambavyo watu wengi ambao tumezungumza nao wameweza kuzungumza kwamba, na wengine walisubutu hata kulia kwamba ameondoka mtu ambaye kwa kweli alikuwa anaamini katika serikali ya umoja wa kitaifa, na mpaka anaondoka kwake alikuwa ni miongoni mwa watu kimsingi aliyejenga umoja upande wa Zanzibar, moja kwa upande wa Tanzania bara, na ni mtu ambaye alikuwa hakati tamaa na anayasimamia yale ambayo anayaamini. Na hata wengine walioko tuliozungumza nao walidiriki kuzungumza kwamba inakuwa ni vigumu sana kupata kwa hatua zote ambazo kwa mujibu wa ratiba ambayo imepangwa. Na kingine ninachoweza kusema ni kwamba tukio hili la majonzi haya yamewaleta pamoja Watanzania wote bila kujali dini, bila kujali itikadi ya vyama, kwani tumezungumza hata na wale ambao walikuwa katika vyama ambavyo awali marehemu alishawahi kudumu. Kwa mbali kule unaweza ukajionea ni kwamba ile ndege ya shirika la ndege la Tanzania kwa maana ya Air Tanzania, wale ambao wanaambatana na mwili wa marehemu wanapanda wanaingia katika ndege ile ili kuweza kuondoka kuelekea kule Zanzibar. Ya Watanzania wote bila kubagua. Alikuwa anapenda sana uwepo wa amani, demokrasia kama ambavyo wengi wameweza kuzungumza. Sasa basi naona Sasa ataanzia hapo sasa na kuelekea mpaka mazishi yatakapofanyika. Ukumbuke tu mtazamaji wa TBC, popote pale ambapo unatuangalia, tuko mubashara kabisa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na tunayekuletea matangazo haya naitwa Henry Mabumo, nikiwa na mpiga picha wangu anaitwa Furaha, na kama ambavyo unaweza ukajionea sasa, helikopta hii inaelekea katika barabara maalum ya inayoweza kuruhusu sasa iweze kuruka na kuondoka katika uwanja huu na kuelekea kule visiwani Zanzibar. Na hii ni hatua tunasema kwamba ni hatua ya mwisho kabisa ambayo ama kwa hakika tunaamini kimwili hatutakuwa naye, lakini kiroho kwa maana ya kufuata na kusimamia na kutekeleza yale aliyokuwa akiyaamini, basi tutaendelea kuwa naye katika mfumo huo, kwa sababu marehemu tunaambiwa kwamba ameacha alama kubwa katika swala la amani ya nchi hii, amani ya kule Zanzibar, na tunasema kwamba amekuwa ni kiungo muhimu sana sana kwa Wazanzibari. Amekuwa ni mtu ambaye ama kwa hakika anapenda kuyasimamia yale ambayo anayaamini. Alikuwa mtu ambaye ni mchapakazi kama ambavyo wengi ambao tumezungumza nao wameweza kumzungumzia. Na kingine, alikuwa si mtu wa makundi kama ambavyo wenyewe wamezungumza, ni kwamba alikuwa si mtu wa makundi, kwani aliweza kuwakusanya pamoja Wazanzibari bila kujali itikadi zao, bila kujali makabila na dini, na kuwafanya kwa kitu kimoja. Na vile vile alikuwa ni kiungo muhimu kama ambavyo amezungumza, ni kwamba kwa upande wa Tanzania bara na visiwani. Ama kwa hakika katika maisha yake ya kawaida ni mtu ambaye fikra na mawazo yake hayatotoweka katika matendo na maisha ya wanadamu hapa duniani, hususan kwa Watanzania. Na niseme tu kwamba tumeshuhudia hili limekuwa limemjengea mvuto mkubwa. Tunaona helikopta kule ndio inaondoka, lakini helikopta sasa ndio inaruka inaondoka ikiwa imebeba mwili, na vile sasa inaelekea Zanzibar kwa ajili ya mazishi.